Kocha mkuu wa timu ya Hockey ya wanawake Meshack Senge, ambaye ana imani kubwa sana Kenya itafuzu kwa michezo ya Olimpiki itakayoandaliwa jijini Paris nchini Ufaransa mwaka ujao. Timu za taifa ya wanaume na wanawake zitashiriki kwenye michuano ya kufuzu kwa michezo hiyo ya Olimpiki itakayoandaliwa baina ya tarehe 29 mwezi Oktoba hadi Novemba 5 mwaka huu jijini Johannesburg huko nchini Afrika ya Kusini.
Timu za taifa za mchezo wa Hockey zimeendelea kufanya mazoezi katika uwanja wa City Park hapa Nairobi, ikijitayarisha kushiriki katika michuano ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki itakayoandaliwa baina ya tarehe 29 mwezi wa Oktoba hadi Novemba 5 nchini Afrika Kusini. Kocha wa timu ya wanawake Meshack Senge amethibitisha kuwa wachezaji 18 ndio watakaojumuishwa kwenye timu ya wanawake itakayoshiriki kwenye michuano hiyo.
We have a selection criteria that looks at various parameters. Among them is your attendance, your discipline, most importantly, your technical and tactical ability, but also issues around team cohesion, adaptability to playing systems, and stuff like that.
I believe we understand each other more. We understand each other's weakness and their strength. So it's something I'm really sure something positive will come out of it. We have started our preparation so early. Everyone is dedicated and determined on reaching our goal.
Kwa upande mwingine, timu ya wanaume itakuwa na kikosi cha wachezaji 20 watakaoshirikisha wachezaji wazoefu na chipukizi.
We're looking at, of course, basics. We're looking at teamwork. We're looking at players being able to play in the different positions, teamwork, technical aspects of the game. But more importantly, we're looking for players with hunger who want to be part of a long-term program for us in terms of developing our hockey in the country.
We are working on our fitness, our structure as a team, and also our weaknesses that we saw that let us down in Ghana in the last championship.
Baadhi ya timu ambazo zimethibitisha kushiriki kwenye michuano hiyo ya kufuzu nchini Afrika Kusini ni Nigeria, Uganda, Ghana, Misri na Zimbabwe.